Rapa Rick Ross ni moja kati ya rappers ambao wana fedha na wako tayari kuwa inspire watu kwa kuonyesha pesa zao, si ndio? Yani kuna watu wengine wana pesa ila hawataki kuzionyesha, lakini kwa Rick Ross iko tofauti kidogo kwa sababu yeye yuko okay, yuko comfortable kuonyesha kile anachokimiliki. Sasa unaambiwa Rick Ross yatatoa cheni zenye thamani ya shilingi milioni 709.5 za Kitanzania. Hii ni kuelekea kwenye onyesho lake la magari ambalo yeye mwenyewe ameliita Rick Ross Car Show. Atagawa kama zawadi. Ni kwamba ikiwa onyesho lake la magari linakaribia, yeye ameweka, niseme ameweka ahadi, yes, ameweka ahadi ya kutoa au kugawa cheni za almasi na dhahabu zenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 709 za Kitanzania. Anagawa, yani sio kwamba anauza, anagawa. Don't get twisted there. Anagawa. Wakati wewe haujawahi kumiliki hata moja, mwanao anazo nyingi, so anagawa sasa hivi. Kwenye siku yake hiyo ya Rick Ross Car Show ambapo itakuwa ni June 3 mwaka huu 2023 huko Fayetteville, nchini Marekani, na atagawa hizo cheni kwa wana ambao watakuwa pale wamejitokeza kwa ajili ya ku have fun, kwa sababu mimi najua hizi car racing zinakuwaga na mafan mengi, yani watu wana enjoy. Mimi mwenyewe ni moja kati ya vitu ambavyo navipenda kutazama, lakini so kuwa ndani ya hilo gari linaloendeshwa, no, kutazama tu. Lakini pia hizi so wana wataokuwa pale tu wanagawiwa, no, washindi ambao watashinda kwenye hiyo racing ndio watagawiwa hizo chain. Sasa ndugu yangu, nenda pale kakimbize gari kafanye nini, mwisho wa siku unatoka na kidani chako cha dhahabu au cha almas, which is very okay to me, lakini sijui kama kwako iko sawa. Kama iko sawa na uko huko na una nafasi ya kwenda kushiriki, just go there. Lakini nafikiri kuna vitu ambavyo vinatakiwa, yani kuna hizi tunahitaji tu, kuna vigezo, yes, kuna vigezo. So kama ume fulfill hivyo vigezo, just go there and fight for your gold chain. Bana vile ita Sarafina Jerry, I got my man Dravage the Gas behind the camera, lakini pia tulikuwa na Webline Computers just like that. I'm done. Bye.